Mtumishi Mutisya anahitajika aweze kufanya kazi ya Mungu katika sehemu hiyo ya Pwani, na hana mitambo hana vifaa. Ingawa atahamishwa yeye pamoja na bibi yake na watoto yake wa watu wa makanisa la hapa Nairobi, makanisa yameungana katika kumhamisha, hilo halina mjadala hata kidogo. Lakini katika swala la kujitegemea katika kufanya mikutano yake kule Pwani, litawezekana atakapokuwa na vifaa vyake mwenyewe. Hata wakati tunapoenda huko Pwani, anapotualika tunaenda bila mitambo, kwa sababu mitambo ipo. Na niseme ya kwamba Biblia inaposema ya kwamba kila mtu ni mhubiri, njia za kuhubiri ni nyingi, njia za kuhubiri ni nyingi. Njia za kuhubiri tu sio kuchukua microphone na kusimama katika majukwaa na kuhubiri. Hapana. Hata wale ambao wanamiliki pesa wana majukumu ya kuhubiri, kama hawatashika microphone wataweza kuenda kwa duka. Inawezekana hata mtu mmoja akaenda kwa duka. Nafikiri mitambo ya 150,000 inatosha kwa kuanzia. 150,000 inatosha kwa kuanzia. Itakuwa na waya zake, waya za speaker pamoja na mix, na power mixer na bado na microphone. Hizo naona zitatosha kwa ajili ya kupata vifaa vya kuhubiri kule Mombasa. Kwa hivyo bado tunawalilia wale ambao watapatwa na video hii wakiwa na hamu ya kuwakilisha Mungu kupitia pesa zao ambazo Mungu amewaruzuku, waweze kununua vifaa vitakavyokuwa vinasimama na vinatumika kwa ajili ya kuhubiri. Wakati mtumishi na kikosi chake watakuwa wanahubiri, bado yule mtu ambaye atakuwa amegharamika chochote katika vyombo vitakavyokuwa vinahubiri, bado atakuwa pia yeye ni mhubiri. Kwa hivyo kuhubiri sio lazima uchukue microphone ukahubiri. Unaponunua vifaa vya kuhubiri, bado unakuwa pia wewe umehubiri. Sasa ningetaka ingawa namba yake imeandikwa hapo kwa kioo, ukiona hapo kuna namba yake iko hapo. Kwa hivyo ukitaka kuongea na yeye moja kwa moja bila kupitia kwangu, namba yake iko hapo, unaweza kuzungumza naye moja kwa moja. Sasa nitaweza kumpea microphone hii aweze kutueleza, kwa sababu pia alikuwa kwenye kazi, ametoka huko, amefika hapa asubuhi. Anaweza kutueleza ni changamoto zipi ambazo ziko kule chini, na pia kazi ya Mungu ameifikisha wapi, na kwa mujibu wa vile ameacha huko, anaona nini kifanyike kwa ajili ya kufanya kazi hiyo iweze kufanikiwa vizuri, maana tunataka kazi ya Mungu iweze kufanyika. Kuna watu pengine wanaweza kusema kwamba hapana, msio watu wanapenda wanaomba pesa. Ukiona hautatuma pesa, enda kwa duka, enda nunua spika, pelekea Mutisya ama mtumie. Enda kwa duka, nunua mixer, tumia yeye. Lakini kama utakuwa unataka pia ende anunue, unaweza kumtumia hela yeye mwenyewe, tumia yeye, usinitumie mimi. Hatuseme kwamba nakutumia Ndacha alafu utumie Mutisya. Hapana, enda direct kwake, kwa sababu namba iko hapo. Namba iko hapo. Kwa hivyo mazungumzo yako na yeye itafanyika, na yeye natumai ya kwamba na yeye ataweza kwenda kwa duka na kununua vifaa, na pia tumuone katika majukwaa anapopeleka ujumbe. Mutisya, karibu tuelezee habari za Kilifi ama sehemu ya Pwani.
Okay, asante. Tunashukuru sana kwa kweli kule maeneo ya Pwani inahitaji kazi kubwa ifanyike kule, na nimeona kule watu wanaendelea kuamini ujumbe na wanaendelea kuamini watu wengi, na huko makanisa kadhaa tu yamefunguliwa, na tulienda mara ya kwanza tukafungua, natumai Mwalimu Ndacha ndiye kwanza alienda kule na maeneo ya Mtwapa, natumai
Mtwapa na Likoni.
Na Likoni, akaenda akafungua kanisa. Alafu tukarudi kule pia na mtumishi Frank, tukaweza kufungua ingine pale Kongowea, bado inaendelea, watu ni wengi.
Alafu saa hii vile tunaongea makanisa yamekuwa mengi. Kama jana Sabato ilikuwa maajabu, maana karibu kanisa yote ya Nomino wote walingeuka kuwa wana matengenezo. Na hiyo kanisa wakasema sasa hakuna haja ya kubadilisha jengo, hapa ndio mnaabudia hapa. Na tunashukuru Mungu kwa kazi ambayo ilifanyika jana. Changamoto ambazo ziko ni kwamba tuna mitambo kwa saa hii, sina mitambo, nikihamia kule nahitaji kuwa na kikosi cha kufanya kazi nao. Na pia nikialika watumishi kama Mwalimu Ndacha, kumwalika Isa Kandeme tufanye kazi huko, badala ya kubebana na mitambo na kulipishwa pesa mingi kwa gari, wanakuja tu na tunafanya kazi ya Mungu. Lingine nimeona hiyo ni eneo kubwa, ni eneo kubwa kabisa, maana kama jana mahali tulikuwa na mtumishi Ndacha na Isa Kandeme kule Mbamba, ilibidi nikimbie Mbamba jana niende nikahubiri sermon huko na niweze kuweka utaratibu. So ilibidi nitafute mtu wa pikipiki anikimbize huko, nilipigwa na baridi mpaka nikawa na shida ya kukohoa. So lakini Mungu ni mwema. Tunahitaji hiyo mitambo ili kwamba kazi ya Mungu ifanyike kwa urahisi, ili watumishi wengine wakiwa pande nyingine na sisi tunakuwa pande nyingine, hivyo kazi ya Mungu ifanyike kwa haraka. Lakini tukikaa ati wote tunaenda mahali pamoja, itakuwa ya kwamba tunalemaza kazi ya Mungu. Lakini ikiwa mitambo ipo, Isa Kandeme akienda kufanya pande nyingine na mimi niyo na kikosi nafanya pande hiyo ya pwani, hivyo itakuwa vizuri na Mungu atatukuzwa, natumai hivyo.
Amina, amina. Kwa hivyo hata hakuna mambo mengi, ni hivyo tu, wa kuelewa ataweza kuelewa kwa haraka. Hakuna kazi ingine ambayo tumebakisha kuifanya duniani. Kazi ambayo tunajivunia sasa ni kupeleka ujumbe wa neema kwa dunia, ili dunia iandalike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho tutajivunia isipokuwa kuhubiri. Nafurahi ninapopata lile andiko la Luka 10 mstari nafikiri ni wa 18 kuendelea mpaka 20, ya kwamba walipotumwa wawili wawili wakahubiri, waliporudi na ripoti waliambiwa majina yao yameandikwa mbinguni. Kwa hivyo hakuna kazi nzuri inayoandikisha watu majina mbinguni kama ya kwenda kuhubiri. Tuenende tukahubiri. Kwa hivyo njia ya kwenda kuhubiri, na kama nilivyosema, ni nyingi. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu namba yake iko hapo, na ukitaka kuzungumza naye, zungumza naye moja kwa moja na uweze kusapoti yeye ili aweze kupata vifaa vya kuhubiri. Mungu aweze kuwabariki sana mnapo sapoti mtumishi wa Mungu Mutisya kwa ajili ya kupata vifaa vya kuweza kusimamia kazi ya Mungu au kuhubiri kule sehemu ya pwani. Kule pwani ni sehemu ambayo inaweza kuitwa unentered area, yaani sehemu ambayo haijaingiwa vizuri. Kwa hivyo kama kuna sehemu tunaweza kuelekeza macho yetu na akili zote ni sehemu ya pwani, mahali kuna Uislamu mwingi na pia kuna watu ambao hawajaweza kuhubiriwa. By the way, tukiwa pale Bamba, sijui ni Isaac Deme walienda na wengine wakapata mzee ambaye anasema anasikiaga mtu anaitwa Yesu, lakini hana habari zake vizuri, hamjui vizuri, lakini anasikiaga akitajwa, na yeye alikuwa anarudi huko kwa msitu kufanya vitu vyake.
Hamjui. Naam.
Kwa hivyo nafikiri ya kwamba kule ni sehemu ambayo watu wanatakikana wapelekewe Injili, na vitu ambavyo tuko navyo ni vitu ambavyo Mungu ameturuzuku ziweze kutumika kwa njia nzuri. Mungu aweze kuwabariki mnapomsupport mtumishi wa Mungu. Haya, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nawe Mutisya, pamoja na mtumishi wa Mungu Deme.
Amina, amina.
Mungu awalinde mnapofanya kazi ya Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Asante, tuonane tena.